ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد أيها الإخوة الكرام، kwa hakika leo vile vile ni katika zile siku ambazo tutafupisha darsa yetu ya leo kutokamana na kwamba tuna ndugu zetu wengine wengi ambao labda siku ya leo walikuwa katika siyam mchana wa leo, kuambatana na kwamba ilikuwa ni yom Ashura, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Kwa hivyo wako katika ndugu zetu wengine ambao kwa tarehe hiyo leo wamefunga siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabal saumu hizo na tusamehe Waislamu sote madhambi ya mwaka uliopita. Ndio thawabu ya saumu ya siku hii kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo huenda tukakata darsa hii time ya mapema baada ya kumaliza takriban kama mabhath moja hivi, halafu tuendelee au tutoe ruhusa kwa ndugu zetu waende wakapumzike na wakapate asha yao kutokamana na siyam waliokuwa nayo. Na vile vile kabla hatujaanza darsa ya leo ambayo ni kuendeleza ile darasa ambayo au hadith ambayo tulikuwa tumeanza katika Jumamosi iliyopita, hadithi ya 28, hadithi ya sahabi miongoni mwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam anayeitwa Al-Irbad ibn Sariya. Katika hadithi hiyo tulizungumza mabhath ya kwanza, tukaeleza katika mabhath hiyo sanadul hadith. Sanadul hadith maana yake ni silsila ya wale wapokezi wa hiyo hadithi, wale waliopokea hadithi hiyo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wapokezi wa hadithi hii kutoka kwa huyo sahaba Irbad ibn Sariya. Kwa hivyo maneno ya leo yatakuwa ni mabhath ya pili inayofuata baada ya sanad ya hadithi. Tutaeleza mabhath ya pili, halafu tukishamaliza mabhath hiyo ya pili tuna maswala nafikiri kama mawili hivi tutayazungumzia, halafu tuendelee mbele. Afwan, halafu tukatize darasa watu waende wakapumzike kama tulivyotaja mwanzo wa darasa hii. Tuko pamoja Sheikh Abu Sam, tuko pamoja inshallah. Tamam. Jambo la kwanza kabla tujafungua mabhath ya pili ni miongoni mwa durus zilizopita tulitaja katika yale maswala yaliyokuja kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kuliulizwa swala kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuomba maombi aina tatu, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo matatu, na miongoni mwa haya mambo matatu Mwenyezi Mungu akakubali mambo mawili, na moja kati ya yale mambo matatu Mwenyezi Mungu hakuitikia hilo jambo la tatu. Kisha tukatoa homework, watu waende wakafanye utafiti, waende wakaangalie, wakaulize au wakasome vitabu kujua ni hikma gani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile jambo la tatu hakuliitikia kutoka kwa mtume wake Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi. Jambo lenyewe la tatu ni kuwa mtume alayhi salatu wasalam alisema wasaaltu rabbi, na nikamwomba Mola wangu an la yaj'ala ba'sahum bainahum, asiwafanye umma wangu wakawa wanateta wenyewe kwa wenyewe, wanagongana wenyewe kwa wenyewe, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, na kunatokea na bughdha na uadui mkubwa baina ya umma wa Kiislam, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi katika yale maombi yake, moja katika maombi ni hili, ilikuwa ni ombi la tatu. Ombi la kwanza likakubaliwa, ombi la pili likakubaliwa. Ombi la tatu alipomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifanye umma wake ukawa ni wenye kufanyiana uadui wenyewe kwa wenyewe, wala ni watu wenye kuteta.
Wala ni watu wenye kufanyana uhasama na vita mpaka Waislamu leo wakawa wana uwana. Muislamu huyu akabeba silaha na huyu akabeba silaha, kila mmoja ataka kumuua mwenzake. Hayo yamo katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alipoomba swala hili Mwenyezi Mungu asilifanye katika umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema famana'aniha. Mana'aniha maana yake Mwenyezi Mungu hakulikubali. Kwa hivyo kati ya yale mambo matatu, mawili yakakubaliwa yakapita, moja hili likaregeshwa, hili ambalo tumelitaja sasa hivi. Sijui kama wenzangu nyinyi tulipowaambia maneno haya mwende mkatafute mlipata majibu au mnaendelea bado kutafuta. Darasa iliyopita moja katika ndugu zetu nilipotoka nje akanikumbusha, akaniambia kuna ile swala lako ambalo uliliuliza lakini ulisahau kulifuatilia. Na ni kweli zilipita kama darasa mbili nilisahau mimi kuuliza swala hilo, kujua kama Waislamu wamefika wapi katika utafiti. Sijui kama mnafanya research. Mnafanya research Sheikh Abu nani, Abu Usama, Abu Qatada, Abu Usama. Naam. Ulifanya research? Bado huja. Haya, nafikiri iendelea bado research. Haya. Akh Amin, research endelea, nafikiri utafiti bado. Tamam. Tamam. Nani Meja Abdul Malik, research inaendelea bado. Wewe uko lakini wajua majibu yake. Tajaribu. Haya, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nafikiri katika miongoni mwa hikma, kwanza nataka kutambulisha kwamba sikuweko katika hiyo darasa, lakini kulingana na swali vile lilivyoulizwa imenijia tu fikra kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mafundisho yake ama ameteremsha sheria zake, na vile vile kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna zake, na akatulazimisha kutekeleza sheria zake na vile vile kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa itaondolewa kugombana baina ya Waislamu ama kuondolewa ile bas baina ya Waislamu kwa Waislamu, basi itakuwa labda haitakuwa na maana ya kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake na vile vile mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hivi? Nategemea hadithi nyingine ambayo nafikiri kama sikukosea itakuwa iko na maana hiyo katika mambo matano ambayo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumzia, khamsu khisali a'udhu billahi an takuna fikum au tudikuhunna. Katika jambo moja katika mambo matano akasema, wama atalu kitab Allah wa sunnati nabiyihi illa ja'ala ba'sahum bainahum. Kama sikukosea nafikiri hadithi inasema namna hiyo. So nalinganisha maneno haya na swala hili ambalo lilikuwa limeulizwa wakati huo ambayo sikuweko. Hiyo ni kwa ufupi ambayo labda naweza kuchangia, sijui kama itakuwa nimepatia ama nimenoa.
Asante. Sijui kama mmefahamu maneno hayo. Au yarudie? Imeeleweka inshallah. Haya. Kwa hivyo hayo ni maoni ya ndugu yetu Abdul Malik. Nafikiri sina haja ya kuyarudia kwa sababu aliyazungumza hapa katika hii microphone na nyote umeyasikia. Sijui kama kuna maoni mengine ikhwan kuongezea labda juu ya haya au mmetosheka na haya maneno. Na Hassan. Ulikuwa ushakuja bado, ulikuwa Madina siku hizi? Ulikuwa hujafika bado? Asante. Asante. Haya. Aiwa. Kwa hivyo hakuna budi watu lazima itabidi wagombane, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Yako karibu na maneno aliyozungumza ndugu yetu Abdul Malik kwamba kuna baadhi ya nusus ambazo zimekuja zinaonyesha kwamba Waislamu inawabidi lazima watekeleze amri hizo kama alivyosema. Kuna baadhi ya maamrisho ya Waislamu kuwa ni kitu kimoja. Akasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika sura nyingine, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Sijui kama kuna maoni mengine au utafiti uendelee bado. Naam Sheikh. Naam. Naam. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Aywa.
Inahusiana na maneno haya. Wauliza. Sisi tunataka majibu, wewe leta tena maswali mengine. Sisi leo siku ya majibu ilikuwa. Lakini umejaribu, asante, umejaribu ingawa kidogo aya hiyo ni kubwa zaidi kuliko haya masala tulionayo. Aya hiyo uliyoisoma katika sura Hud, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Aya hii ni kubwa zaidi kuliko maneno haya ambayo tunazungumzia, sababu hapa tunazungumzia ala wajhi al-khusus, yani umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huu tulionao ni hikma gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukubali au ameregesha ombi la mtume wake ya kwamba umma huu usigombane wala usizozane. Ingawa kidogo umeishiria katika masala mazuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kwamba hii khilaf iwekwe katika umma, na ndivyo ilivyo hayo maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo katika aya hii. Naam. Yuko na lingine lazima. Naam, jambe.
Kuongezea
Naam.
hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaashiria kwamba dhuluma zetu kwamba wenyewe kutawati wa tarahumihim wa taatufihim kama wake.
Naam. Naam.
Sasa kujenga Uislamu kwamba wenyewe Uislamu ni umejengwa kwa umoja, Mtume wetu mmoja, Mungu mmoja, kitabu kimoja.
Naam. Naam.
Kwa kulingana na kufuata zile sheria, kwa haiwezekani sisi Waislamu kwa nguvu zetu tutakuwa sisi tugombane.
Naam. Naam.
Ina maana tukigombana itakuwa tukufuata kitabu Mwenyezi Mungu,
Hatukufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake.
na itakuwa hakuna nini maombi ambayo Mtume sana alikatazwa, ina kama alikubaliwa, hakuna haja ya hii kufuata.
Naam. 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 Asante. Asante. Kwa hivyo inashikana karibu na maneno vile vile aliyoyataja ndugu yetu, naam, Abdul Malik. Na kwa hakika labda tukimaliza masala haya, kwa sababu sio peleke kwa muda mrefu, zije darasa zingine tukiwa bado tunazungumza maneno haya. Nafikiri itakuwa tumekamilisha. Kwa hivyo tukikusanya haya maneno yote ambayo yamesemwa na yamechangiwa na ndugu zetu haya mliowasikia, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma ya kutoitikia maombi hayo ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam, kama walivyotaja wanazuoni wetu wa Kiislamu juu ya masala haya, ni kwamba kwa ufupi kabisa waweza kutumia neno moja peke yake au maneno mawili, ni ibtilaun min Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kwamba huu uwe ni mtihani kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, kama ambavyo kutekeleza maamrisho mengine yote vile vile ni ibtila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho hayo ameyafungamanisha na ahkam shar'iyya. Kwa hivyo Waislamu wamepewa ahkam zina taklif ndani yake. Kwa mfano, kusimamisha sala ni hukum taklifi, kutoa zaka ni hukum taklifi, kufunga mwezi wa Ramadhani ni hukum taklifi, kwenda hija ni hukum taklifi. Wako katika Waislamu wanaotekeleza na wale ambao hawatekelezi. Vile vile huu umoja wa Waislamu, na kwamba Waislamu waje pamoja, Waislamu wawe ni kitu kimoja, Waislamu neno lao liwe ni moja na safu yao iwe ni moja, vile vile ni miongoni mwa ahkam taklifia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo Waislamu wanatakiwa wazisimamishe na wazitekeleze. Kutotekeleza hukumu hizo maana yake ni kwamba wamefeli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana akasema ndani ya aya hii tuliisoma katika Qur'ani tukufu, wala tanaza'u man natija fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru. Kwa hivyo hii ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutoitikia ombi hilo la mtume wetu Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, kwamba hii au huu ni mtihani na ibtila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka kuwaona umma wake watatekeleza amri hiyo kwa namna gani na wataweza kusimama safu moja kwa namna gani. Leo ukiangalia katika maisha ya Waislamu, namna walivyo na tanahur baina yao na ule ugomvi na zile bughdha zilizoko kati yao, na wao wanatakiwa wawe neno moja na safu moja, na Mwenyezi Mungu amewaamrisha kama alivyosoma ndugu yetu hapa, fa aslihu baina akhawaykum. Utaona kwamba kuna natija kubwa inayopatikana kutokamana na maamrisho haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri swala hilo insha Allah Ta'ala litakuwa liko wazi kutokamana na haya maelezo ambayo tumeeleza kwa ufupi insha Allah Ta'ala. Yule ambaye atakuwa bado ana matatizo, labda kuna mambo fulani hajafahamu, aweza kutuuliza tena mara ya pili tukimaliza darasa hii, aweza kuuliza kwa namna nyingine. Tuendelee mbele katika mabhath inayofuata.
Mabhath ya kwanza, mnakumbuka ayu al-ikhwa, tulizungumza masala ya sanadul hadith. Tukasema hadithi hii Irbad ibn Sariya sanadi yake kama alivyosema Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala katika Jami'u Al-Ulum wal-Hikam, anasema hadha al-hadith kharajahu al-Imam Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah min riwayati Thawr ibn Yazid an Khalid ibn Ma'dan an Abd al-Rahman ibn Amr Sulami an al-Irbad ibn Sariya. Hii ndio sanadi hadith ambayo Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala ametudokezea katika kitabu hicho. Na darsa au halqa iliyopita tulikuwa katika hali ya kuchambua hadithi, sanadi hii ya hadithi. Hawa wapokezi ni kina nani na hadithi hii daraja yake ni daraja gani? Baada ya kusimulia na kusherehesha maneno ya Imam At-Tirmidhi alipokea hadithi hii au mmojawapo wa wapokezi wa hadithi hii pindi aliposema hadithun hasanun sahih. Kwa hivyo imekuwaje hadithi hii ni hasanun sahih? Tumeona kupitia kwa daraja za wale wapokezi wa hadithi hii, Thawr ibn Yazid na daraja yake, Khalid ibn Ma'dan na daraja yake, Abdurrahman ibn Amr Sulami na daraja yake, na wa mwisho ni Abu Nujaih au Abu Najih Al-Irbad ibn Sariya ambaye ni mmoja katika sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Najih, kunya yake alikuwa anaitwa Abu Najih au Abu Nujaih, Irbad ibn Sariya. Na katika ilmu ya hadithi watu walio na kunya ya Abu Najih ni watu wawili. Mmoja ni huyu Irbad ibn Sariya na mwingine anaitwa Yasar al-Makki. Yasar al-Makki ni babake Abdullah ibn Yasar. Abdullah ibn Yasar anaitwa Abu Yasar al-Makki. Huyu vile vile anaitwa Abu Najih, Yasar al-Makki, Abu Najih, ambaye katika vitabu vya sunna vile vile kuna hadithi zingine zimekuja kwa jina lake. Kwa hivyo unaweza kusoma katika vitabu vya sunna. Kwa mfano hadithi hii ifuatayo inasema an Abi Najih au an Abi Nujaih an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, an Abi Nujaih Yasar al-Makki قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Huyu Abu Najih Yasar al-Makki na huyu Abu Najih al-Irbad ibn Sariya. Kwa hivyo wakati mwingine inaweza kutokea utata ikiwa unasoma hadithi utaona kunya ni moja Abu Najih, lakini unaona hadithi ni mbalimbali kwa sababu yule Abu Najih ni mwingine anaitwa Abu Najih Yasar al-Makki. Na hadithi yake kwa mfano kama wanavyotaja wanazuoni kama vile Al-Haythami katika Majma' Zawaid akataja hadithi hii ya Abu Najih al-Makki, inasema miskin miskinun miskin rajulun laysa lahu zawja wa in kana kathira al-mal miskinatun miskinatun miskina imra'atun laysa laha zawj wa in kanat kathirat al-mal. Hii hadithi ya nani? Abu Najih al-Makki au Abu Najih al-Makki. Mtume alayhi salatu wasalam anasema maskini tena ni maskini tena ni maskini, yule mwanamume ambaye hana mke. Wa in kana kathira almal, hata awe na mali nyingi, awe na mali atakayokuwa nayo milionea, lakini hana mke. Mtume alayhi salam anasema huyo ni maskini tena ni maskini tena ni maskini. Wazi? Nini kinyume chake? Kinyume chake ni kwamba yule aliye na mke hata kama ana mali huyo ni tajiri. Wazi? Kwa hivyo hata ukawa na mali namna gani, lakini ikiwa huna bibi, Ali Marambi tuko pamoja. Ikiwa huna bibi wewe ni maskini wa mwisho. Mtume ametumia maskini mara tatu. Halafu kwa mwanamke akasema Mtume wetu alayhi salatu wasalam, miskinatun miskinatun miskina. Mwanamke maskini tena ni maskini tena ni maskini, laisa laha zawj, mwanamke ambaye hana mume. Wa in kana kathirat almal, hata awe na mali nyingi kiasi gani, lakini kama hana mume huyo mwanamke ni maskini. Nyinyi mmeona kwamba ana magari, ana mali, ana urathi, ana majumba, msema yule mwanamke tajiri lakini hajaolewa, hujue ni maskini kwa sababu hana nini? Hana mke. Haya, hadithi hii lakini kidogo ina utata upande wa sanad, kwa sababu Haythami anasema rijaluhu kulluhum thiqat, wapokezi wa sanad ya hadithi hii wote ni thiqat illa Abu Nujaih al-Makki. Huyu Abu Nujaih al-Makki anasema al-Haythami laysa lahu suhba, laysa lahu suhba, yani hakuwa ni miongoni mwa masahaba. Kwa hivyo madha yakunu hadha alhadith?
Inakuwa hadith mursal. Hadith madha? Hadith mursal. Tayeb. Kwa sababu huyu amepokea si sahabi, lakini anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tayeb, twende mbele. Kwa hivyo leo tunakwenda katika mabhath ya pili. Mabhath ya pili ni qawluhu sallallahu alayhi wasallam, afwan, qawluhu yani qawlu al-Irbad, maneno ya Irbad ibn Sariya aliposema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya ya Tirmidhi, mau'izatan baligha. Mtume alayhi salatu wasalam ametupa mawaidha. Katika riwaya ya Imam Tirmidhi, mau'izatan baligha, mawaidha ambayo yalikuwa yamejaa balagha ndani yake. Kwa hivyo hii ndio mabhath ya pili. Mabhath ya pili ni kuhusu mawaidha ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wanasema wanazuoni wa Kiislamu, al-mau'idha, mawaidha, uslubun min asalibi ad-da'wati ila Allah, ni uslubu miongoni mwa asalib zinazotumika katika da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allati nassa 'alayha al-Qur'an, katika zile uslub ambazo Qur'ani tukufu imetaja uslub hizo ndani ya Qur'ani tukufu fi surati an-Nahl. Katika surati an-Nahl, ukifungua suratu an-Nahl, sura ya nyuki, aya 125, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al-hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Katika aya hii ya surati an-Nahl aya 125, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja uslub tatu za da'wa ila Allah azza wa jalla. Ma hiya hadhihi al-asalib al-thalatha? الأسلوب الأول الحكمة، الثاني الموعظة الحسنة، والثالث الجدال بالتي هي أحسن. Hizi ndio zinaitwa asalib da'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an. Kabla tujaenda mbele kuendelea katika maneno haya, napenda kuzindusha Waislamu kwamba wakati mwingine baadhi ya watu wanatatizika baina ya mafhum ya maneno mawili. Neno la kwanza ni uslubu da'wa na neno la pili ni wasilatu da'wa. Kwa hivyo tuna matamshi mawili katika upande wa da'wa. Tuna asalib da'wa na tuna wasailu ad-da'wa. Tamam? Nini tofauti yake? Tofauti yake kimaana ni kwamba asalib da'wa ni zile njia za kuilingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia zinazotumika, uslubu unaotumika katika kuwalingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au katika al-amr bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Hizi ndio zinaitwa asalib da'wa. Mfano al-hikma, mfano al-mau'idha al-hasana, mfano al-jidal billati hiya ahsan. Hadi madha tusamma? Hadi tusamma asalib da'wa. طيب, tuna wasailu da'wa. Wasailu da'wa ni vile vifaa vinavyotumika katika kulingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna njia na mbinu na tuna vifaa. Hii ndiyo tofauti katika maana. Na maadamu kuna tofauti katika maana, la budda an yakuna hunaka farq fi madha? Fi al-hukm. Lazima kwamba kuna tofauti vile vile katika hukumu. Kwa hivyo hukumu ya uslub ad-da'wa tofauti na hukumu ya wasailu ad-da'wa. ما الفرق بينهما؟ نقول الفرق بينهما أن أساليب الدعوة توقيفية. أسلوب أو أساليب الدعوة zote ni توقيفية. ما معنى توقيفية؟ أي أنها ثابتة بكتاب الله عز وجل وبسنة النبي صلى الله عليه وسلم، لا مجال للاجتهاد فيه. أساليب الدعوة، njia za da'wa ni njia ambazo zimethubutu kwa Qur'an na kupitia kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nafasi ya kutumia ijtihad ya kibinadamu ndani yake. Hizi zinaitwa asalib da'wa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nassa alaiha fi al-Qur'an al-Karim wa nassa alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sunnah. Amma wasailu da'wa, wasail zile vile vifaa vinavyotumika katika kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadhihi alwasail ghair tawqifiyya. Wasail ghair tawqifiyya.
Wala laysa fihi khilaf baina ulama. Ndio maana leo unakuta kwa mfano Waislamu katika mauidha au katika durus, yale zile da'wa au yale mawaidha yanarekodiwa katika nini? Yanarekodiwa katika tape. Kurekodi mawaidha katika tape ni uslub da'wa au wasila min wasail ad-da'wa? Hadhi wasila min wasail ad-da'wa. Fi khilaf? La, ma fi khilaf. Tayib, akija mtu akisema nyinyi mnatumia hizi redio, hizi hazikuthubutu wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, au hivi vifaa vya kurekodi havikuthubutu hivi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasalamu alayhi. Mal jawab? Vifaa kama hivi havikuthubutu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini leo kuna rekodiwa halafu zinapelekewa watu wengine kule walioko mbali au watu ambao hawakuja katika darsa hii ya leo wanakwenda kusikiliza. Lakini wakati wa Mtume darsa hizi zilikuwa hazirekodiwi wala asipeleke kwa mtu mwingine yoyote kwenda kusikiliza. Ukiwa unataka mawaidha kuyasikiliza wakati huo lazima ulikuwa uende wapi? Uende msikitini, katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, ukae kama hivi mlivyokaa usikilize mawaidha. Kama ukufika basi umepitwa. Labda uambiwe na mtu ambaye amehudhuria mawaidha hayo. Haya kuweko. Kwa hivyo unajibu vipi? Unasema la, hadhi ghair tawqifiyya, lana hadhihi wasila. Hadhihi wasila. Wa wasail ad-da'wa takun madha? Takunu mabniya ala al-ijtihad. Ni ijtihad. Maadamu hakuna ndani ya hiyo wasila jambo lolote ambalo lina khalif hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, fahiya wasila maqbula. Fahiya wasila maqbula. Lakin asalib ad-da'wa la budda an takun madha? La budda an takuna muwafiqa lima jaa bihi al-Quran wa lima jaa an an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tunasema asalib ad-da'wa tawqifiyya. Lakini wasail ad-da'wa madha? Wasail ad-da'wa maftuha. Na yule anayepinga kwamba wasail ad-da'wa ghair maftuha labudda an takuna tawqifiyya, inabidi asimamishe vitu vingi ambavyo leo watu wanafanya. Yeye mwenyewe hana budi navyo. Yeye mwenyewe hana budi navyo. Zote zinaingia katika wasail ad-da'wa. Wa wasail ad-da'wa kama mnavyojua ayuha al-ikhwa, minha ma hiya mukhtalaf fiha wa minha ma hiya muttafaq alayha. Kuna baadhi ambazo hazina mushkil ndani yake na kuna zile baadhi ambazo wanazuoni wamekhtalifiana ndani yake. Tumetaja baadhi ya hizo wasila baadhi yake katika durus zilizopita katika mwezi mtukufu Ramadhani ndani ya msikiti huu. Tulikuwa tunazungumzia baadhi ya mambo ya wasail da'wiyya kama vile kamera hizi za video za kurekodi zinaingia katika wasail da'wiyya, sio asalib da'wiyya. La, hizi ni wasail da'wiyya, na tumetaja aqwal al-ulama al-mu'tamadin ama ambazo zinahusiana na masala hayo, masala ya kurekodi. Kwa hivyo napenda mutofautisha ayu al-ikhwa kwa faida ya kielimu katika masala haya mawili. Tuna masala ya uslub da'wa na tuna wasail min wasila da'wiyya au wasail da'wiyya. Narudi katika maneno yetu tulio yaanza mwanzo. Kwa hivyo tunasema al-mau'idha wasilatun afwan uslubun min asalib ad-da'wa ila Allah. Ni uslub miongoni mwa asalib ad-da'wa ila Allah azza wa jalla, nassa alaiha al-Quran, ambazo Qur'ani tukufu imetaja uslubu huo ndani ya Qur'ani fi surati madha? Fi surati an-Nahl. Mwenyezi Mungu akasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al-hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Twende katika maneno ya Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala. Imam Ibn Qayyim anasema katika kitabu chake kinachoitwa Miftahu Dari Saada. Ibn Qayyim anasema katika kitabu chake ambacho kinaitwa Miftahu Dari As-Saada, anasema mwanachuoni huyo maneno haya yafuatayo katika kitabu hicho juzuu ya kwanza. Anasema ja'ala Allah subhanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia maratib ad-da'wa ila Allah. Kwa hivyo yeye ameita maratib ad-da'wa ambayo ni asalib ad-da'wa. Ibn Qayyim ametumia tamko lingine la kuongezea, tamko zuri ambalo tunaongezea juu ya haya matamko tulionayo. Kwa hivyo tuna asalib da'wa ambayo sawa sawa na Ibn Qayyim kusema maratib ad-da'wa. Anasema Imam Ibn Qayyim ja'ala Allah subhanahu maratib ad-da'wati ila Allah ta'ala bihasabi maratib al-khalq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia daraja za kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaambatana sambamba na daraja za wanadamu walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia daraja za kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amezijalia kuwa ni sambamba ziende muafaka na daraja za wanadamu ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba. Sasa naanza kuchambua daraja hizo au kuyachambua maneno haya. Hiyo ni statement ambayo katika lugha ya insha inaitwa aljumla aliftitahia, opening statement. Katika wale wanaosoma lugha za literature hiyo inaitwa the topic sentence. Anakupa anwani, anwani yake ndio hiyo. Kwa hivyo anasema ja'ala Allah subhanahu maratib ad-da'wati ila Allah bihasabi madha? Bihasabi maratibi al-khalq. Bihasabi maratib al-khalq. Mwenyezi Mungu amejalia daraja za kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziende muafaka na sambamba na daraja za maumbile ya wanadamu Mwenyezi Mungu aliyowaumba. Falmustajib, anaanza kuchambua sasa maneno haya. Anataja daraja ya kwanza ya juu. Falmustajibu alqabilu adh-dhaki, yule anayeitikia, mustajib, yule ambaye anayeweza kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitikia maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqabil, anayekubali, adh-dhaki, aliyenafahamu. Alladhi la yu'anidu al-haqqa wala ya'bah, yule ambaye hafanyi inadi na haki wala haikatai haki. Yud'a bitariqi al-hikma, huyo analinganiwa kwa kutumia hikma. Hii ni daraja ya kwanza. Sio kama tuko pamoja ayu alikhwa. Hii aya sisi saa zote siku zote kwa tunaisoma, lakini hatujajua maana yake kama hivi anavyoichambua nani mwanachuoni wetu mkubwa tulionaye Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo maneno haya yasikilize kwa makini, halafu yaweke katika fahamu yako, hususan maneno haya yanakwenda kwa nani? Yanakwenda kwa maduat, wale wanaofanya kazi ya da'wa. Maneno haya ndio wanafaa wayafahamu tena wayahifadhi, hasa katika akili zao na katika mioyo yao, wayafahamu na wayahifadhi. Wewe unasoma kila siku ud'u ila sabili rabbika bil, lakini ulikuwa hujui maneno haya yanatafsiriwa namna gani tafsiri yake. Kwa hivyo tafsiri yake anatufafanulia tafsiri ya hali ya juu ya kielimu. Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema falmustajibu alqabilu adh-dhaki alladhi la yu'anidu al-haqqa wa la ya'bah yud'a bitariq al-hikma. Huyo analinganiwa kwa njia ya hikma. Nani huyo? Yule ambaye ana uwezo wa kukubali na ana uwezo wa kuitikia. Mustajib, ana uwezo wa kuitikia kwa mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuikubali haki kwa haraka, hana ishara wala alama za kufanya inadi wala kupinga haki, hana mambo hayo kabisa. Kwa hivyo huyo unamlingania kwa kutumia hikma ya hali ya juu, hikma peke yake. Hiyo daraja ya kwanza. Walqabil, yule anayekubali, alladhi la yu'anidu alhaq. Wa pili, yule anayekubali ambaye vile vile hana kupinga haki, hana mambo ya kupinga haki wala kuikataa haki. Indahu naw'u ghaflatin wa ta'akhur, lakini tabu yake ni kwamba mtu huyo ana ishara fulani za ghafla na ana ishara fulani za kwamba yuko nyuma. Indahu naw'u ghaflatin wa ta'akhur, huyo mtu anayo ishara na alama za kuikubali haki, lakini shida yake ni kwamba yuko katika nini? Yuko katika ghafla, lakini alama za kuikubali haki anayo. Sasa yeye yuko katika ghafla tu, ampata watu wanamsukuma kule aliko, amepata watu wamemtokomeza katika mambo ya kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamwona yuko katika batil, yuko moja ukamwona katika upande wa upotofu. Fahadha yud'a, huyu anaitwa au analinganiwa bil mau'izati alhasana. Huyu analinganiwa kwa kutumia mau'idha hasana allati hiya al-amru bil ma'ruf, al-amru wan nahyu al-maqrun bir-raghbati war-rahba.
Huyo analinganiwa kwa kutumia mauidha hasana. Nini mauidha hasana? Ana tafsiri maana ya mauidha hasana. Ibn Qayyim anasema ambayo mauidha hasana yenyewe maana yake al-amru wan-nahyu ni kuamrisha na kukataza, al-maqrunu birraghbati warahba, ambayo imeshikamanishwa na imeambatanishwa na raghba na rahba, na bishara na kitisho. Raghba ni bishara, kumbashiria mtu mambo mazuri inaitwa raghba, kumtajia mtu mambo ya pepo, innal muttaqina fi jannatin na'im, inna lil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Hadha madha yusamma? Yusamma targhib. Na kutisha mtu na mambo ya kitisho, mambo ya adhab, mambo ya nakal, mambo ya mateso يوم القيامه. Walladhina kafaru lahum adhabu jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha. Hadha ma yusamma tarhib, hii ni kutisha. Kwa hivyo al-amru al-maqrunu birraghba wan-nahy al-maqrunu bir-rahba, au al-amru wan-nahyu al-maqrunu bir-raghbati war-rahba. Hii ndio maana ya al-mau'idha al-hasana. Ukiulizwa ma hiya al-mau'idha al-hasana, al-jawab al-mau'idha al-hasana kulingana na tafsiri ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema huwa al-amru wan-nahyu al-maqrunu bir-raghbati war-rahba. Full stop. Hiyo ndio maana ya mau'idha hasana. Hii ni daraja ngapi? Daraja ya pili. Daraja ya tatu anasema waljidalu billati hiya ahsan lilmuanid aljahid. Daraja ya tatu ni kutumia mijadala, debate, lakini billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni nzuri. Hii inafanywa kwa nani? Lilmuanid, kwa yule anayefanya inad, aljahid, tena yule anayepinga kabisa, anayekataa. Huyo anafanywa nini? Anafanywa jidal. Lakini jidal yenyewe, debate yenyewe inafanywa billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu billati hiya ahsan. Kama alivyosema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Hizi ndio thalath maratib, thalathu maratib min maratib ad-da'wa ila Allah azza wa jalla. Na kila martaba inaambatana kulingana na yule sampuli ya binadamu unayemlingania. Kwa hivyo yule binadamu unayemlingania unamwangalia ni binadamu aina gani. Akiwa ni aina hii anashika daraja hii, akiwa ni aina hii anashika daraja ya pili, akiwa ni aina ya tatu anashika daraja ya tatu. Maneno haya wanaambiwa duat. Kwa hivyo itakuwa نوع من الحيف wa نوع من الاجحاف, uende ukachukua daraja ya tatu ukaitumia katika martaba ya kwanza ya binadamu, au martaba ya pili ukaitumia katika martaba ya tatu, itakuwa haifanyi kazi. Kwa hivyo kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea martaba yake. Maneno haya tunasoma tena kwa mara ya pili ili apate kukaa katika fahamu zetu. Akasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, maneno haya anasema katika Miftah Darus Saada, akasema ja'ala Allah subhanahu maratib ad-da'wati bihasabi maratibi al-khalq, fa المستجيب القابل الذكي الذي لا يعاند الحق ولا يأباه يدعى بطريق الحكمة، والقابل الذي لا يعاند وعنده نوع تأخر، نوع غفلة وتأخر، يدعى بالموعظة الحسنة التي هي الأمر والنهي المقرون بالرغبة والرهبة، والجدال بالتي هي أحسن لمن؟ للمعاند الجاحد. Maneno haya anarejelea tena Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika hicho hicho kitabu cha Miftah Darus Saada, lakini kurasa nyingine, hiyo hiyo juzu ya kwanza kurasa 73. Anasema mukhtasar maneno haya. Sasa anayafupisha haya maneno marefu kama uweze kuyaweka katika fahamu kwa kuwa ni mengi, kwa hivyo anakupa maneno haya kwa njia nyingine ya ufupi. Anakuambia fal hikmatu lilmustajibin wal mau'izatu alhasana lilmu'ridin alghafilin wal jidalu billati hiya ahsan lilmu'anidin almu'aridin. Summary. Tamam? Haya, anasemaje? Anasema fal hikma, Kwa hivyo hikma liman lilmustajibin, kwa wale wanaoitikia. Tumia hikma. Uko pahali au uko na mtu ambaye huyo mtu kawaida yastajib, kisha dhaki, dhu fahm, tamam, dhu hinka, ماذا تستخدم؟ Hikma. Nampa ishara peke yake, hata hana haja ya mawaidha kabisa, la yahitaji ila mauidha. اللبيب تكفيه ماذا؟ Warabu wanamsema wanasema اللبيب تكفيه الاشاره. اللبيب من هو اللبيب؟ صاحب لب، وما هو اللب؟ العقل. اللبيب تكفيه الاشاره. Yule mwenye fahamu yake na akili, intelligent, mtu aliye na fahamu yake kisawa sawa na akili, hana haja ya mawaidha kabisa. Usimfanyie mawaidha, wewe mpe ishara, yeye atakuwa shajua. Ndio haya maneno, falhikmatu lilmustajibin walmau'izatu alhasana liman lilmu'ridina alghafilin, wale ambao wameipa nyongo mawaidha Mwenyezi Mungu Subhanahu au mafundisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alghafilina, walioko katika ghafla. Waljidalu billati hiya ahsan, najidal billati hiya ahsan liman lilmu'anidin, kwa wale wanaofanya inadi, almu'aridin, wanaopinga. Hii ni summary. Tamam? Nafikiri summary haina matatizo kuyahifadhi, maneno machache kabisa, lakini da'iya yanbaghi an yastahdhira hadha alkalam daiman wa abada fi dhihni. Da'iya yoyote ambaye yuko hapa, ambaye hayuko, maneno haya muhimu sana uweke katika fahamu yako, na huu ndio utangulizi wa fiqh da'wa ila Allah azza wa jalla. Katika muqaddimat ya fiqh da'wa ila Allah azza wa jalla, hii ndio katika muqaddimat fiqh da'wa. Leo kuna watu wengi wanaingia katika majali da'wa, wanaingia katika upande wa da'wa kulingania watu, lakini fiqh da'wa hawajui. Ndio maana kunapatikaniwa matatizo mengi. Wayufsiduna akthara mimma yuslihun, wanafanya ufisadi mwingi kuliko islah, fisadi mwingi, na wanaharibu sana kuliko kutengeneza. Lianna da'wa ila Allah ma tastaqim bidun madha, biduni fiqhiha, bila kujua fiqh ya da'wa ila Allah azza wa jalla. Hakuna fawdha katika dini ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Twende mbele. Wa hadhihi almau'idha, na haya mawaidha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'an, hiyo aya 125 ya sura An-Nahl. Madha qala? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Wal mau'izati al hasana. Tazama neno mau'idha, limekuja neno mau'idha na likaambatanishwa na wasf ya hasana. Nini maana maneno haya na nini faida ya maneno haya? Anasema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala huko huko ndani ya kitabu cha Miftahu Dar as-Saada, anasema atlaqa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atlaqa al-hikma. Nini maana atlaqa al-hikma? Yani ameitaja hikma mutlaqa min ghairi wasf au min ghairi taqyid, bila ya qaid, imekuja mutlaqan ghaira muqayyadin. Ndio maana anasema Ibn Qayyim atlaqa Allahu al-hikma wa lam yuqayyidha biwasf. Mwenyezi Mungu ametaja hikma mutlaqa bila ya wasf. Hakusema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati al-hasana, la, amma hadha qala bil hikma. Kwa anasema Ibn Qayyim atlaqa Allahu al-hikmata wa lam yuqayyidha biwasf. Biwasf madha? Biwasfi al-hasana. Hakusema hikma hasana, hakusema Mwenyezi Mungu Subhanahu maneno hayo. Lesh? Anasema wal husnu wasfun dhatiyun laha, kwa sababu husn katika hikma ni wasfun dhati. Husn, uzuri wa hikma, sifa yenyewe ya uzuri ndani ya masala ya hikma iko ndani yake tayari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana haja kutaja hikma ambayo ni nzuri, hikma yote ni nzuri. Yani alhikma kulluha madha? Alhikma kulluha hasana. Hakuna hikma ambayo si nzuri. Hikma ni hikma. Idhan alhikma kulluha hasana. Ndio maana anasema Ibn Qayyim wal husnu wasfun dhatiyyun laha.
Husn katika hikma ni wasf ambayo ni ya dhati, iko ndani ya al-hikma. Mata wujidat al-hikma wujida al-husn. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an Sura al-Baqara, madha qala? Wa man yu'ta ايش al-hikmata faqad utiya madha khayran kathira. Allahu akbar. لأن الحكمة وصف ذاتي لها، الحسن وصف ذاتي في الحكمة. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma qayyada al-hikma biwasfi al-husn, لكن في الموعظة ماذا قال؟ والموعظة الحسنة. موعظة imekuja muqayyad. Akasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, wa qayyada al-maw'izata bil ihsan. Mau'idha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayambatanisha na nini? Na wasfu au sifa ya ihsan. ليش؟ Sikiza maneno Ibn Qayyim ماذا يقول؟ Idh laysa kullu maw'idhatin hasana. Kwa sababu si mawaidha yote mazuri. Si mawaidha yote mazuri. Kwa hivyo kuna mawaidha mazuri na kuna mawaidha usiogope kusema mabaya, mabovu. Naam. Naam. Kuna mawaidha mabaya na mawaidha mabovu na kuna mawaidha mazuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qayyada al-mau'idha bimadha? Bilhasana. Asema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, idh laysa kullu maw'idhatin hasana. Wakadhalika aljidal, na vile vile mjadala, qad takunu billati hiya ahsan wa qad takunu bighairi dhalik. Na vile vile mjadala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Ameiletea wasf. Akusema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum. La, qal wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahla alkitab illa billati hiya ahsan. Kwa hivyo kila wasfu ya jidal imekuja muqayyadan bimadha? Bil ihsan. Kwa nini? Kwa sababu kuna mijadala ambayo ni mizuri na kuna mijadala ambayo si mizuri. Mijadala yenye kuharibu, mijadala ambayo inaharibu da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mijadala ambayo badala ya kutengeneza na kuleta faida nzuri katika da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwanzo inaleta uharibifu na chuki. Watu wakagombana, watu wakawa wakafanyana uhasama na watu wakateta kutokamana na mjadala ambao ulikuwa natija yake ipelekee katika da'wa ila Allah azza wa jalla, lakini inaleta ufisadi na uharibifu katika dini. Vile vile mauidha, kuna mauidha ambayo ni hasana na mauidha mengine ambayo ghairi dhalik, si hasana, si mawaidha yote hasana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mawaidha anayoyataka ni mawaidha ambayo ni hasana. Wazi ayu alikhwan, nafikiri yako wazi maneno haya. Tayeb. Kwa hivyo tumejua kwamba mawaidha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya Qur'ani tukufu, ambayo yamekuja katika hadithi hii ya Irbad ibn Sariya aliposema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. Mtume alayhi salatu wasalam alitupa mawaidha yaliyojaa balagha ndani yake, ambayo yanatakiwa mawaidha yenyewe yawe mawaidha hasana. Haya mawaidha yaliyo hasana, ayuha alikhwa, wanazuoni wa Kiislam wametaja kwamba mauidha mpaka yawe hasana, mauidha mpaka yawe baligha, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Imam Tirmidhi, la budda laha min adab, lazima mawaidha yao yawe na adabu ndani yake. Kwa hivyo mawaidha si mawaidha namna hii yanatolewa hivi hivi, au ukisikia mtu atoa mawaidha asimame tu atoe mawaidha, au kuna pahali potolewa mawaidha watu watoe mawaidha tu namna hiyo. La, al-amr laysa hakadha ya ikhwan, laysa hakadha bil itlaq. La, al-mau'idha laha adab, mawaidha yana adabu ndani yake, na inaingia katika jumla ya ile fani na ile mada tuliyotaja inaitwa mada ya nini? Fiqhu ad-da'wa ila Allah azza wa jalla. Kwa hivyo tutaje kwa mukhtasar, kwa haraka haraka ayu al-ikhwa, ili tupate kukamilisha mabhath hii ya pili. Ma hiya adabu al-mau'idha? Ni adabu zipi za mau'idha kupitia katika mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Adab za mauidha ayuha al-ikhwa al-akarim ala naw'ain, aina mbili. Minha ma tarji'u ila al-wa'idh, kuna adabu za mauidha ambazo zinarudi au zinakuwa mahsus kwa yule anayetoa mawaidha aitwa wa'idh. Wa minha ma takhtassu bil mau'izati nafsiha, na kuna adabu zingine ambazo zinahusiana na zinaambatana na yale mawaidha yenyewe. Kwa hivyo adab za mauidha ni aina mbili. Kuna adab za mauidha khassa bil wa'idh, kwa yule anayetoa mawaidha mwenyewe kuna adab, na yale mawaidha yenyewe yale maneno pia yana adab. Kwa hivyo mtu yeyote anaye hasa ad-du'a ila Allah azza wa jalla, wale wanaolingania katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanatakiwa na tunatakiwa, si mimi nikiwa inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie mmoja wao katika hao maduati, tunatakiwa tuwe katika watu wanaoshikamana na hizi adab, kwa sababu si mambo ya fawdha wala si mambo, si bahari ambayo imewachwa mutlaqan iko wazi, anayetaka kuja kuogelea aje aogelee. Hakuna mambo kama hayo. Kuna adab na kuna shurut na kuna fiqh na kuna ahkam, mambo mengi ambayo yanahusiana na mambo ya da'wa yanaingia katika mlango wa fiqh da'wa. Kwa leo tunashika sehemu ya adab peke yake. Yale mengine mambo ya ahkam na mambo ya shurut yatakuja siku nyingine insha Allah taala. Tukitaja upande wa adab tumesema ala nau'ain. An-naw'u al-awwal takhtassu biman? Bilwa'idh, yule anayetoa mawaidha mwenyewe. Ana mambo mangapi? Tutaje mambo masita, mambo sita kwa haraka haraka. Ni zaidi ya hapo lakini tushike yale sita yaliyo muhimu. Hadha alwa'idh la budda an yatahalla bimadha? La budda an yatahalla bi awalan al-ikhlas, thaniyan at-taqwa, thalithan al-ilm, rabi'an as-sabr, khamisan al-hilm, التواضع, سادسا بالمظهر الحسن. Haya wasf sita hizo, adabu sita zinamhusu yule anayetoa mawaidha. Awalan al-ikhlas, khairu ma nabda'u bihi al-ikhlas, wama umiru illa liya'budu Allah ايش mukhlisina lahu ad-din. Ikhlas qabla kulli shay, ikhlas an-niyya lillahi azza wa jalla, da'wa ila Allah awalan wa qabla kulli shay yuqaddam al-ikhlas, ikhlas an-niyya. Halafu ndio yale mengine yanafuata. الداعي إلى الله عز وجل لا يقدم غير الإخلاص أبدا أبدا. لا يقدم المال ولا يقدم الوظيفة ولا يقدم المصالح ولا يقدم يعني إرضاء الناس ولا يقدم حب الناس ولا يقدم المدائح، مدح الناس، لا، ما يقدم هذا. يقدم ماذا أولا؟ الإخلاص، إخلاص النية لله عز وجل. Kisha ndio inakuja yale mambo mengine kama mambo ya salary, mambo ya payment, mambo ya pesa na bahasha zinakuja baadaye. Lakini awalan ikhlas, an-niyya lillahi azza wa jalla. Ukianguka hapo da'wa yako yote imeanguka. Tamam ya ikhwan, nas'al Allah azza wa jalla an yukhlisa niyatina. ثانيا ماذا قلنا؟ التقوى. بعد الإخلاص التقوى. تقوى الله عز وجل ndio inamwezesha yule da'iya ila Allah azza wa jalla an yutabiqa qawluhu fi'luhu. Ha? ايوه، ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين، كما آية لو يسمى ndugu yetu hapa. واضح يا اخوان؟ هذا الامر الثاني الخاص بمن؟ بالواعظ. بعد الإخلاص، إخلاص النية لله عز وجل، يأتي التقوى. تقوى، الخوف من الله عز وجل. Na yule واعظ لا بد أن يتحلى بهذا، بالتقوى، فيكون فعله مطابقا لماذا؟ مطابقا لقوله، ويكون قوله مطابقا لفعله. أيها الرجل المعلم غيره، هلا لنفسك كنت ذا التعليم، تصف الدواء لذي السقام وذي الضنا، كيما تصح منه وأنت سقيم. ابدأ بنفسك فانهاها عن غيها، فإذا انتهيت عنه فأنت سقيم، فأنت حكيم. لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. وغير ذلك من الأبيات. إذن التقوى، تقوى الله عز وجل. الأمر الثالث أيها الإخوة هو Al-ilm. Na hapa katika masala ya taqwa Allah azza wa jalla, masala ya mutabaqatu al-qawl al-fi'l. Wanazuoni wana masala maneno marefu katika masala haya. Na wakati mwingine mwanadamu anawacha da'wa ila Allah azza wa jalla kwa hoja ya kwamba yeye mwenyewe bado hajakuwa ni mwenye kutekeleza, au yeye mwenyewe ni mtu mwenye kufanya makosa. Sasa yakul wa yattakhidh hadhihi hujja difa'iyya, يقول كيف أدعو إلى الله عز وجل وكيف آمر بالمعروف وكيف أنهى عن المنكر وأنا لا أفعل معروفا وأرتكب ماذا؟ وأرتكب المنكر. هذه حجة؟ لا، هذه ليست بحجة. Kuna baadhi ya watu, baadhi الدعاء لا يشتغل بدعوة إلى الله عز وجل، لا يأمر معروف بمعروف ولا ينهى عن المنكر. طيب لماذا؟ Sababu nini? Sababu nasema mimi mwenyewe bado sijakuwa sawa sawa, mimi mwenyewe nafanya mambo mengine, mambo yangu bado baya yako kombo kombo, mimi mwenyewe sijasimama sawa sawa, mimi mwenyewe bado sijakuwa mustaqim. Kwa hivyo anangoja mpaka awe mustaqim ndipo alinganie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha kalamun khati, haya maneno ni ya makosa. Haya maneno ni ya makosa. Ukisoma katika maneno ya wanazuoni wote wanasema lau kama katika amr bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar yatafanywa na mtu ambaye hana makosa, basi hakuna atakayefanya kazi ya amr bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar baada Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakuna. Limadha ya ikhwan? Lianna kullana dhawu madha? Dhawu khata. Sote sisi ni watu wenye kukosa. Idhan la tutakhadh hadhihi hujja. Hii haichukuliwi kwamba ni hoja ya kumtetea mtu asilinganie, asitoe mawaidha ati kwa sababu hii au kwa sababu hii. طيب، الأمر الثالث العلم. مسألة ya ilm haina haja ya kuyasisitiza sana, mnajua umuhimu wa ilm katika mauidha na kulingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa Ta'ala fi surati Yusuf صفحة الأخيرة, ادعو إلى سبيلي لا ماذا قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على ماذا؟ على بصيرة. بصيرة، بصيرة هي العلم، على بصيرة أنا ومن اتبعني. الأمر الرابع ما هو؟ الصبر. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب ماذا قال؟ والصبر على الأذى فيه. والصبر على الأذى فيه بعد الدعوة إلى الله، بعد الدعوة إليه، ثم قال الصبر على الأذى فيه. صبر. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. صبر. فاصبر جاء بعد ماذا؟ قم فأنذر. قم فأنذر، ثم جاء بعده أوامر، ثم جاء الأمر بالصبر. لأن الإنذار والدعوة لا بد له من الصبر، لا بد، lazima usubiri. Yule anayetaka kufanya kazi ya da'wa, mau'idha min ghairi an yu'dha, ha yumkin ya ikhwan? Ma yumkin. Huwezi kufanya kazi ya mau'idha bila ya kuudhiwa, huwezi. Ukasema mimi kazi ya da'wa sitaki tena mawaidha, watu waniudhi tu saa zote, maudhiko tu na kero la watu. La la, ibtila min Allah azza wa jalla. Wewe tadhhab, utakwenda wapi? Wapi kazi ya da'wa utaifanya bila ya kuudhiwa? Aliudhiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka siku nyingine akasema Musa ndugu yangu aliudhiwa zaidi ya haya akasubiri. Mtume alayhi salam anasema maneno haya kwamba Musa alayhi salam aliudhiwa zaidi ya hivi akasubiri. Kwa Mtume alayhi salam vile vile yeye aliudhiwa tena sana, na wewe huwezi kuudhiwa kama alivyoudhiwa nani? Alivyoudhiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, fama baluka bi unasin akharin. Kwa hivyo la budda min as-sabri fi al-mau'idha, lazima usubiri na lazima uwe na musabara na lazima ujitolee na uendelee katika hali hiyo ya subra. Al-amru al-khamis ma huwa ya ikhwan? Qulna, tunataja maneno haya mkichunguza tunataja kwa mukhtasar bila ya kuingia deep, kwa sababu siko napopataka mimi leo hapa. Kwa upande wa waidh tunataja tu juu juu, Siku nyingine inshallah taala pengine tutayataja kwa undani zaidi. Lakini haya yanajulikana kwa jumla, ndio maana hatuingii deep, sababu inajulikana. Wa'idh يحتاج إلى هذه الأمور. قلنا اولا التقوى، ثانيا الإخلاص، عفوا، اولا الإخلاص ثم التقوى ثم العلم ثم الصبر. طيب بعد ذلك إيش؟ التواضع، سوى الحلم، ndio hiyo التواضع. التواضع, kuwa na tawadhu. Nini maana tawadhu? Unyenyekevu. Sifa ya kuwa kwa lugha ya Kiingereza wanasema down to the earth, sifa ya kuwa kwenye ardhi, sio sifa ya kupaa juu mbinguni. Naam. Tamam? Kwa hivyo min sifat alwa'idh annahu la bud annahu yajib alayhi an yakuna madha? Mutawadhi'an lillahi azza wa jalla. Lazima uwe mutawadhi, lazima uwe yani nyenyekevu mbele ya watu, unamsikiliza kila mtu, mkubwa, mdogo, tajiri, maskini, mwanamke, mwanamume, wote. Mpaka Mtume alayhi salam, madha qila lahu fi alquran alkarim wa yaquluna huwa udhun. Mtume aliitwa udhun fi surati at-Tauba. ايش معنى udhun? Ha? Kwamba asikiliza kila mtu yoyote. Mtume alayhi leo mtoto mdogo atakuja kuzungumza na Mtume alayhi salatu wasalam, atampa sikio lake asikilize. Ajuz, mtu mzima mkongwe kabisa. Leo atakuja kwa baadhi ya waadh au watu wa mawaidha wa wetu wa kileo, pengine ataona kama ambayo ampotezea wakati, lakini Mtume alayhi salatu wasalam atafanyaje? Atamsikiliza. Na hivi ndivyo inatakana kwa waidh, an yakuna madha, an yakuna mutawadhi'an, kwamba awe yuko chini, la yatakabbar ala nas, asiwe juu ya watu ati kwa kuwa pengine Mwenyezi Mungu alimpa ilm, au kwa sababu Mwenyezi Mungu alimtunuku kwa jambo fulani, au kwa kuwa yatoa mawaidha ukamwona pita mbele ya watu hata hawamkui watu, apita tu namna hii, hawamkui huyu wala hamkui huyu wala hamkui huyu, kwa sababu pengine aona wale watu wote ambao yeye anawapita wote wamfanya nini, wampotea wale, yeye peke yake aongoka, aliongoka atakwenda peponi yeye peke yake, wale wote wasende peponi. Na kama ambaye ameambiwa ile pepo ya Mwenyezi Mungu ni ndogo itamtosha yeye peke yake, wale wakiingia itakuwa ina dhiki, itambana. Pengine ndio ufahamu wake huo ulio mbovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sari'u ila madha maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha ايش? 'Arduha samawati wal ardh. Ya akhi, ukiingia peke yako huwezi kuijaza kabisa. Hata waislamu kiasi gani wakiingia huwezi kuijaza pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Limadha takunu bakhilan? ليش؟ ما تتكبر على الناس ابدا، ما تتكبر. يجب ان تكون متواضعا حليما، uwe mpole na uwe down to the earth. Hizi min sifat alwa'id. Kadhalik tunakumbushana min sifat alwa'id ayuha alikhwa, yanbaghi an yatahalla biha alwa'az ni sifat madha alakhir? Almadhhar alhasan. Almadhhar alhasan, yule wa'id vile vile takaniwa miongoni mwa zile sifat awe ana mavazi mazuri, yani madhhar yake, ile appearance yake ni appearance nzuri. الدليل على ذلك الشاهد قوله تعالى في سورة المدثر وثيابك ماذا؟ وثيابك فطهر. وثيابك فطهر. Leo yani usimpate pengine unaweza kumuona wa'idh pahali ni pahali ambapo maana yake pale anapokaa yule wa'idh pale mbele ya watu juu ya memba, watu wote macho yao yamwangalia yeye. Sasa kija kikaa hivi pahali amevaa kofia za kutoboka toboka hivi, watu wote itakuwa ile macho yao katika ile kofia iliyotoboka. Sasa badala ya kusikiza mawaidha Mwenyezi Mungu itakuwa angalia ile kofia iliyotoboka. Kila mmoja sasa yuanza kujiuliza, huyu ile kofia iliyotoboka amevaa maskini au pengine labda ataka kusaidiwa, ataka msaada. Tamam, kuna bwana mwingine alikuwa siku zingine akitaka kupata msaada kutoka kwa watu, wao yavaa kanzu ya kufanyaje? Kanzu ya kuparuka namna hivi. Na yeye ni imamu yaswalisha. Sasa kija kitaka kuswalisha kwa watu, siku akiona amekabika kabisa na hali ya kifedha, hana uwezo. Sasa utafuta kanzu iliyopasuka huku namna hii kwenye mkono na kwenye chini huku, aje aswalishe nayo ile kanzu. Yuko pale mbele, watu wamuona na ile kanzu iliyo chanika chanika, iliyopasuka pasuka. Ili akitoka pale watu wafanyaje? Wapate kumsaidia. Yasih hadha? Hadha ma yasih. Hadha ma yasih, lianna hadha al-madhhar ghair madha? Ghair hasan. Au kanzu au yani mavazi ambayo Yamechafuka chafuka, mavazi mabovu, au pengine hana katika. Mtume alayhi salatu wasalam kana fi madhhar madha? Madhhar hasan. Anas bin Malik radhiyallahu anhu yaqul, sikugusa, sijawahi kugusa mkono uliokuwa mzuri kuliko mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale mafuta na ile raiha ya Mtume sallallahu wasalamu alayhi, kan tafuh min raihat madha? Raiha tayyiba. Saa zote Mtume sallallahu wasalamu alayhi ulikuwa unasikiliza harufu yake unapokaa mbele yake, na yale mavazi aliyokuwa akiyavaa yalikuwa ni mavazi mazuri, na manukato yalikuwa saa zote yananukia. Usije ukifuata, usifuate maneno ya watu leo, pengine ukija ukivaa namna hiyo akwambie ah, yule naye saa zote ajirembesha rembesha saa zote. La, hii ni hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam, madam annahu yuf'al bighairi madha, min ghairi israf, min ghairi taraf, min ghairi taraf wala israf, yani biiqtisad, kama fa'ala dhalika nabiyuna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa salaf, salafuna salih rahmatullahi ta'ala alaihim jami'an. Tukiendelea mbele ayuha al-ikhwa, sehemu ya pili ya maneno haya ni al-adab al-khassa bil mau'idha. Sasa ni adab ambazo zinahusu mawaidha yenyewe. Baada ya kuona al-adab allati tarji' ila al-wa'idh, sasa turudi katika adab al-khassa bimadha? Bil mau'idha, yale mawaidha yenyewe. Na hapa ndipo kidogo tutaingia ndani kiasi fulani, kwa sababu mengi katika haya ni maneno ambayo pengine watu wengi hawayajui, hususan aduat, au pengine yanajulikana lakini wanayachukulia kwa njia pengine ya tasahul au njia ya kawaida. Al-adab al-mutaalliqa bil mau'idha, mawaidha, adab zinazofungamana upande wa mawaidha yenyewe, yale maneno yanayotolewa katika mawaidha. Al-awwal, jambo la kwanza, at-takhawul bil mau'idha. At-takhawul bil mau'idha. Ma maana at-takhawul bil mau'idha? ها؟ ايش معنى؟ نعم.
فرد بالموعظة، الإفراد بالموعظة،
ها؟ الإفراد. كيف يعني الإفراد؟ ايش معنى الإفراد؟
لا تخرج عن الموعظة.
لا تخرج عن الموعظة. لا تخرج إلى أين؟
تكلم بموعظة معينة.
اوكي. هاي. Asema ndugu yetu, takhawul maana yake ni kushikamana na mawaidha fulani, usitoke kwenye topic, sio? Usitoke katika ile line ya mauidha. Makusudio ya maneno haya hapa wanazuoni wanayataja ni maneno mengine mbali na hayo. Maneno mengine mbali na at-takhawul bil mau'idha, maana yake tutayatafsiri katika hadithi hii ya Mtume alayhi salam inayokuja, ambayo Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala ameyataja ndani ya kitabu chake katika kitabu al-ilm. Ukifungua Sahih al-Bukhari, Sahih al-Bukhari kitabu cha kwanza, kitab madha? Kitab Bad' al-Wahy. Tamam, hadha kitabu al-awwal. Kitab الثاني كتاب الإيمان. تمام؟ صح؟ كتاب الثالث كتاب ايش؟ كتاب العلم. Katika kitabu al-ilm يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى، وكما يقول العلماء، فقه البخاري في تراجمه، يعني تراجم أبوابه. فقه إمام البخاري iko katika zile anwani ya milango anayoiweka Imam al-Bukhari, pale ndipo iliko fiqh ya Imam al-Bukhari na elimu yake. Wanazuoni wengine na baadhi talabat al-ilm wakatunga research hasa katika level ya magister, level ya doctorate, katika upande wa abwab Imam al-Bukhari peke yake, katika kuchambua ile elimu aliyoiweka Imam al-Bukhari katika zile tarajum, zile milango peke yake. Ukisoma katika mlango uliokuja katika kitabu al-ilm ya Sahih al-Bukhari, anasema Imam al-Bukhari, babu ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatakhawwaluhum bil-maw'izati wal-ilm kay la yanfiru. Huo ndio mlango wa Imam al-Bukhari. Anwani yake ameweka anwani hiyo, amesema bab, mlango, ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yale yaliyokuja katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam kwamba alikuwa yatakhawaluhum bil mau'izati wal ilm kay la yanfiru. Ma maana yatakhawaluhum bil mau'izati wal ilm? Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ana tafsiri maneno haya katika Fathul Bari, anasema maana ya takhawaluhum bil mau'izah, maana yake ay yani kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhtar al-awqat al-munasiba fi tadhkirihim.
Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anachagua nyakati zilizo na zinazowafikiana au nyakati zilizo na mnasaba zaidi mzuri wakati wanapotolea mawaidha. Wala yafalu dhalika kulla yawm, na alikuwa hafanyi maneno hayo kila siku. Kwa hivyo atakhawul bil mau'idha maana yake ni kutafuta wakati ulio munasib wa kutoa mawaidha. Kwa hiyo moja katika adab za mauidha yenyewe ni kwamba mawaidha yenyewe yaingie katika wakati munasib. Ndio maana takhawul bil mau'idha. Imam al-Bukhari akaekea mlango mzima. Chini ya mlango huo ambao tumeutaja, ma kana nabii sallallahu alaihi wasallam yatakhawaluhum bil mau'izati wal ilm kaila yanfiru, ili sahaba zake wasipate kufanyaje, wasipate kutoweka kwenda zao. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akiwaekea nyakati munasib wakati wa kutoa mawaidha. Hajitolei mawaidha wakati wowote, la. Lam yakun hadha min hadi nabii sallallahu alayhi wasallam annahu ya'idhu ay waqt. Kama Mtume alikuwa yatoa mawaidha wakati wote, la. Kwa hivyo kan madha yakhtar al-awqat al-munasiba. Chini ya mlango huu asnad al-Bukhari, Imam al-Bukhari akatoa hadith bisanadihi, kwa sanadi yake, ila man, ila Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Qal Ibn Mas'ud anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa yatakhawwaluna bil mau'idha, alikuwa akituchagulia katika mawaidha nyakati zilizo muwafaka na munasib, makhafata as-saamat alaina, makhafata as-saamati alaina, kuchelea. Mansub, hadha masdar mansub kama wanavyosema watu wa nahwu, yani liajli au maf'ul bihi liajli. Makhafata as-saamati alaina, kwa kuchelea Mtume alayhi salatu wasalam tusije tukafikwa na uchovu. Saama, ma hiya saama? As-saama hiya al-malal, tusije tukachoka. Kwa lugha ya Kiingereza leo wanasema tusije tukaboeka. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema Abdullah ibn Mas'ud, kana alikuwa yatakhawwaluna bil mau'idha, alikuwa akituchagulia mawaidha wakati muwafaka, wakati munasib, ili tusije tukachoka. Na hii ni moja katika adab, madha? Adab al-mau'idha, yale ambayo tunayosoma katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariyah, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'idha. Kwa hivyo ilikuwa si mawaidha Mtume anatoa wakati wote, la, Mtume alikuwa anatagua al-awqat al-furas as-saniha, zile nyakati ambazo ni munasib anazitoa. Anasema al-Hafidh Ibn Rajab al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, wala yaf'alu dhalika kulla yawm, na alikuwa hafanyi kila siku, hatoi mawaidha kila siku. Mawaidha hayatolewi kila siku, kila siku msikitini akae Mtume mawaidha kila siku, mawaidha kila siku, la, Mtume alikuwa hafanyi hivyo. Haya ndio mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu wa salamu alayhi. Mlango mwingine katika kitabu al-ilm, akasema Imam al-Bukhari, babu man ja'ala li ahli al-ilmi ayaman ma'duda. Mlango mwingine huo fiqh Imam al-Bukhari, anasema mlango yule atakayewapa watu elimu siku maalum, siku maalum, yani ukaweka siku maalum ya kuwapa watu elimu na kuwapa watu mawaidha, siku maalum. Chini ya mlango huu Imam al-Bukhari vile vile akataja hadith ya Abdullah ibn Mas'ud, akasema wa kana Abdullah ibn Mas'ud, na alikuwa Abdullah ibn Mas'ud yudhakkiru an-nasa kulla khamis, alikuwa akiwatolea watu mawaidha kila siku ya Alhamis. Man hadha? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alikuwa akiwatolea watu mawaidha kila siku ya Alhamis. Faqala rajulun, bwana mmoja akasema, ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman. Kunya man hadhi? Hadhi kunyat Abu Mas'ud, kunyatu Abi Mas'ud. Qala ya Aba Abdurrahman, lawadidtu annaka wa'adhtana kulla yawm, natamani kama ungelitolea mawaidha kila siku. Mawaidha yako bwana mashallah mazuri, twafaidika, twapata mawaidha mema, twapata maneno mazuri, natamani kama mawaidha yako haya ungelikuwa watutolea kila siku. ماذا قال عبد الله بن مسعود؟ قال عبد الله بن مسعود، الحديث هذا في البخاري كتاب العلم. قال عبد الله بن مسعود رحمه الله تعالى رضي الله عنه، أما إنه يمنعني من ذلك أن أملكم.
Ama innahu, jambo ambalo lanizuia mimi, yamna'uni min dhalik, yanizuia mimi nisifanye hayo unayoyaomba wewe na unayo request, unayoyaomba kwamba niyafanye, kitu kinachonizuia mimi nisifanye hivyo, nachelea an umillakum, nisije nikawachokesha. Fa atakhawalukum bil mau'idha, kwa hivyo nawapa mawaidha hiyo siku moja katika wiki, siku ya Alhamis peke yake. Kama kana nabii sallallahu alayhi wasallam yatakhawaluna biha, kama alivyokuwa mtume alayhi salatu wasalam mawaidha hayo pia akitupa kwa munasaba, kwa siku fulani maalum. Makhafata saamati alaina, makhafata saamati alaina, kuchelea tusije tukachoka, kuchelea tusije tukaboeka. Kwa hivyo mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akitutengezea siku maalum, masiku fulani, munasaba fulani akitutolea. Kwa hivyo hii ndio hadi salaf salih fi al-maw'idha wa fi al-ilm, annahu yukhtar fi dhalika awqat munasiba wa ayyam ma'luma. Na kila zikiwa chache ndio bora zaidi, sio zikiwa nyingi. Wazi ya ikhwan? Ma dalil? Waweza kusema ma dalil kwamba kila zikiwa chache ndio bora zaidi? Aljawab, ad-dalil fi sahih al-Bukhari. Katika sahih al-Bukhari anaendelea Imam al-Bukhari anatoa hadithi nyingine. Wa hadha hadith au athar عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. روى الإمام البخاري من طريق عكرمة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عن عبد الله بن عباس عفوا عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. Ile hadithi ya kwanza na ya pili عن عبد الله بن مسعود. Hii ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Tumesema kile ikiwa chache ndio uzuri zaidi. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ماذا قال في صحيح البخاري؟ قال حدث الناس كل يوم كل جمعة مرة. Watolee watu mawaidha, wahadithie watu كل جمعة مرة. ايش معنى كل جمعة مرة شيخ جنبي؟ جمعة ايش معنى؟ Wiki, sio siku ya Ijumaa. كل جمعة yani كل أسبوع, kila wiki mara, siku moja. Tamam? Sio ukasema ndio maana hii siku ya Jumamosi ikawa siku moja tu peke yake. Haya, twende mbele. Kwa hivyo anasema Abdullah ibn Abbas, hadith an-nasa kulla jum'a marra. Hadha huwa al-afdal. Qala fa in abait, ikiwa hutaki lazima utaka kuongeza, fakam famarratayn, basi fanya mara mbili. Fa in aktharta, basi ukitaka nyingi sana, nyingi zaidi, siku za nyingi kabisa katika wiki, fa thalath mirar, basi mara tatu, yani thalathat ayyam, siku tatu. Wala tumilla an-nas hadha al-Quran, la tumilla an-nas hadha al-Quran. Sikiza maneno haya Abdullah ibn Abbas anamalizia nayo. Anasema usiwachokeshe watu kwa Quran. Usiwachokeshe watu na Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, mawaidha. Kila siku. Tena kuna misikiti mingine asubuhi kuna mawaidha, al-asr kuna mawaidha, magharibi mawaidha, na isha kuna mawaidha, na siku nyingine na siku nyingine. Katika wiki siku ngapi? Siku 6 au siku 7 zote. La, hadha malal, hadha saama. ولم يكن هذا من هدي السلف الصالح في الموعظة. Haya ndio mafundisho ya salafuna salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'a. Haya ndio mafundisho ya salafu salih fi madha? Fima yakhus almau'idha. Kwa hivyo jambo la kwanza katika mau'idha ni masala gani? Masala ya at-takhawul bil mau'idha. Wala naj'al dhalika kulla yawm kama qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala fi Fath al-Bari. Maana ya yatakhawaluna bil mau'idha makhafata sa'amati alaina annahu kana yakhtaru al-awqat wal ayyam al-munasiba wala yaj'al dhalika kulla yawm. Si kila siku. Katika wiki siku mbili siku tatu watu watakuwa na nini? Watakuwa na shauku zaidi. Tukimaliza siku ya Jumamosi watu wauliza Jumamosi nyingine inshallah, watu waisubiri siku nyingine ya Jumamosi. Ukifanya siku ya Alhamis watu wangoja siku nyingine mpaka siku ya Alhamis, watakuwa na shauku ya kusikiza siku ya, lakini ile ya kila siku watu watafanyaje? Mpaka mwisho waona kile ukitoa salamu watu ukianza tu mawaidha kwa salamu alaykum wa rahmatullah, watu hao wanchoka. Ibn Abbas anasema unawachokesha watu kwa nini?
Unawachokesha watu na Qur'an. La tumilla an-nas hadha al-Qur'an, usiwachokeshe watu na Qur'an hii jamani. Usiwachokeshe watu na Qur'an. Wateni watu wawe na shauku ya Qur'an. Wateni watu wawe wanaipenda Qur'an. Saa zote wataka kufanya nini? Wataka kuisikiliza. Al-amru thani tukimalizia nayo. Al-amru thani, naona wakati umekwisha, lakini tunamalizia na masala ya pili. Ingawa ni masala kwa ilikuwa tuzungumze, ni masala zaidi ya haya mawili. Masala ya pili kwa haraka haraka ayu al-ikhwa ni masala ya nazahatul lisan. Mas'alatu nazahatul lisan. Ni masala katika mauidha ya ulimi kuwa ni msafi. Kuwa na ulimi msafi. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, au kabla an-Nawawi kalamu ulama awalan, anasema yanbaghi an yustamal fi ad-da'wa al-alfaz al-munasiba. Inatakiwa katika da'wa ila Allah azza wa jalla mtu kutumia maneno yaliyo mwafaka, yaliyo mazuri, yani yanayowafikiana na adabu, ni maneno yanayokwenda sambamba na adabu na heshima. Sio maneno wala sio matamshi al-mukhilla bil adab al-mustakraha au al-mustahjana. Sio maneno ambayo ni maneno ya utovu wa adabu na maneno ya utovu wa heshima. Hayo si mawaidha mazuri. Hayo haingii katika mauidha hasana. الدليل على ذلك حديث عبد الله بن مسعود فيما رواه أو فيما أخرجه الإمام أحمد وغيره. حديث امام بكي إمام أحمد na wengineo kama Imam al-Bukhari في الأدب المفرد بإسناد صحيح، إمام أحمد vile في المسند عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن بالطاعان ولا اللعان ولا بالفاحش ولا الفاحش البذيء. مسلم ولا مؤمن. Mtume alayhi salatu wasalam anasema laysa almu'min, muslamun mu'min si katika sifa zake ta'an, ni mtu mwenye kutoa aibu za watu, mtu mwenye kutafuta tafuta aibu za watu au kuwatia watu aibu na kuwatia watu dosari. Si sifa ya mu'min hiyo. Na ukimwona mu'min anafanya kazi hiyo ujue hajakuwa mu'min kamil al-iman, bado imani yake haijakamilika. Sababu Mtume alayhi salatu wasalam madha yakul laysa almu'min bimadha bita'an. Muislamu mu'min si mwenye kutia watu aibu na dosari, wala bil'an, wala si mwenye kulani watu, wala alfahishi, wala si mtu mchafu aliye na maneno machafu na vitendo vichafu, wala albadhi, wala si mtu aliye na ulimi ambao ni mchafu. Kwa hivyo katika mauidha ayuha alikhwa, wanasema ulama da'wa fi fiqh da'wa ila Allah azza wa jalla, wanasema yambaghi, anatakiwa huyu muislamu au da'iya au wa'idh katika mauidha yake, yale mawaidha yawe ndani yake yanatumiwa maneno mazuri. Ikitokea kwamba unataka kuzungumzia masala ambayo yustahya minha, kama anavyosema Imam an-Nawawi katika Adhkar, katika kitabu chake cha Adhkar, anasema Imam an-Nawawi ikifika katika masala ambayo yustahya minha, maneno ambayo huwa kawaida watu huona haya kuyataja, bidhikri sarihi ismi, katika yale mambo ambayo ukiyataja mtu huona haya kuyataja kwa majina kabisa, unafanyaje? Anasema yukanni, unatoa kinaya, bima yufham, kwa kinaya ya maneno ambayo yanaeleweka kwa yule aliyenafahamu au mtu yoyote ambaye anakuelewa ile maneno. Ukitumia ile kinaya inaeleweka unatumia maneno gani, lakini hutumii maneno ambayo ni mustahjan, maneno ambayo yustahya minha mbele ya watu, si sawa sawa, wala sio katika sifa ya mawaidha mazuri. Leo katika mawaidha kwa mfano, usikie katika mawaidha mtu anatoa mawaidha anasema, na ni mifano anaipiga Imam Nawawi katika Adhkar, anasema kwa mfano aljimaa, jimaa almar'a, kuingiliana na mwanamke. Husemi waziwazi kitendo cha kuingiliana na mwanamke na ukaanza kuyafafanua kwa undani kile kitendo cha kuingiliana, la, hadha kalamu yustahya minha. Idhan unatumia kinaya kama inavyotumia Qur'an, uhilla lakum laylata siyami rafath ila nisaikum, unatumia kinaya ya ad-dukhul, unatumia kinaya ya al-wuqu', unatumia kinaya ya mathalan ar-rafath kama ilivyokuja ndani ya Qur'an na maneno mengine kama hayo. Ishiria kwa ishara ambazo watu walio nafahamu wale watu wote wanakuelewa. Vile vile anasema Imam Nawawi katika matamshi kama vile mfano matamshi ya haja yanavyotumika, anasema tumia tamko kama kwenda haja, Matamko kama kukidhi haja, anasema usitumie matamko kama al-kharaa, at-taghawut, al-kharaa wal-bawl. Usitumie maneno kama haya, si maneno mazuri katika mauidha hasana, ni maneno ambayo hayaingii katika mfumo na nidhamu ya mauidha baligha aliyoyataja Irbad ibn Sariya. Wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan baligha. Leo utamsikia katika mawaidha mtu atoa mawaidha azungumza maneno ambayo wewe ukiwa unafahamu yako, kama umekaa na watoto wako wa kike au wa kiume utawaondoa. Na ni mawaidha, utaambia nyinyi ondokeni, haya maneno ni makubwa, mfai kuyasikia. Au wewe mwenyewe utaona haya yale maneno ambayo pengine baadhi ya watu huyazungumza, maneno ya utovu wa adabu kabisa, ya uvunjaji wa heshima kabisa. Mtu atazungumza maneno ya undani tena wazi wazi, pengine atayazungumza pale kwa undani wazi wazi, labda kwa sababu watu wacheke, au kwa sababu wafurahishe watu, au kwa sababu watu waone raha, au watu kwa sababu wapate kumsifu, sema yule fulani bana huwa yuzungumza maneno ya ndani tena wazi wazi kabisa, yeye aone raha watu wamseme maneno kama haya. Lakini hadhi ya ikhwan laysat mau'idha hasana wa laysat hadhihi min hadi salaf. Hii si katika mafundisho ya salaf salih, katika zile adab, madha adab al-mau'idha. Adab al-mau'idha, maneno ambayo huonewa haya yanatolewa kinaya, yanatolewa katika ishara, yanatolewa katika kinaya na ishara, wala hayazungumzi wazi wazi hivi watu wakayasikia wakaonea haya, kila mmoja akasema sallah. Kwaona watu wanaanza kusikitika. Na anazungumza, kuna baadhi ya maneno mengine ukija ukiyasikiza katika mawaidha tunayo nayo mawaidha hayo leo, sina haja kutaja mifano ya mawaidha hayo kwa sababu ni maneno ambayo si itakuwa si uzuri kuyarejelea au kuyarepeat watu kuyasikia, lakini ni mawaidha ambayo huwa inasikitisha kwa Uislamu kwamba watasikia maneno kama haya. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.